Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na taarifa hii asubuhi hii. Basi tunaangalia kile ambacho kimetokea pale nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump amefika ikulu ya Marekani kwa mara ya kwanza kabisa tangu aliposhinda uchaguzi wa wiki iliyopita. Mazungumzo yao yalidumu kwa muda wa saa 2. Trump pamoja na Joe Biden ambaye amemaliza muda wake ambao ni hasimu wa muda mrefu kabisa wa kisiasa, walijadili mizozo ya Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati sambamba na makabidhiano ya amani kabisa madaraka. Bwana Biden amempongeza Trump kwa ushindi wake wakati alipomkaribisha katika ofisi ya rais na kusalimiana naye kwa kushikana mikono, akimwahidi mchakato mzuri wa kumkabidhi mamlaka. Miaka 4 iliyopita baada ya kushindwa katika uchaguzi, Trump mwenyewe alikataa kushiriki katika utaratibu huo wa kukabidhi madaraka. Msemaji wa Ikulu Jean Pierre aliwaeleza waandishi wa habari kwamba viongozi hao wawili wamejadili masuala muhimu kuhusu usalama wa kitaifa pamoja na sera za ndani kabisa ambazo zinazokabili taifa hilo na ulimwengu. Mazungumzo yao yalidumu kwa muda wa masaa 2. Naye mshauri katika usalama wa kitaifa Jake Sullivan alisema kwamba Biden alitoa msisitizo kwa Trump kwamba ni muhimu sasa kuendeleza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine dhidi ya Urusi. Kulingana na Sullivan, Biden amesema kwamba uungwaji mkono kwa Ukraine ni bora kwa usalama wa taifa la Marekani kwa sababu Ulaya imara na thabiti itazuia nchi hiyo kujiingiza katika vita. Trump ameahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa haraka kabisa bila kusema jinsi gani. Na katika upande mwingine, Trump ameelezea gazeti la New York Post kwamba yeye pamoja na Biden walizungumza sana kuhusu Mashariki ya Kati wakati wa mazungumzo yao, kwani alitaka kufahamu ni wapi wamefikia na nilitaka kujua maoni yake kuhusu tulipo, na ameniambia, New York Times imenukuu. Ziara ya Trump imefanyika wakati chama cha Republican kikidhibiti mabunge yote mawili katika baraza la wawakilishi wa Seneti, huku akiendelea kupanga safu yake ya uongozi. Kabla ya kwenda Ikulu, Trump alipita katika kambi ya pamoja ya Andrews kwa ndege yake mwenyewe ambayo ilipewa jina la Trump Force Air 1, na amesherehekea ushindi wake pamoja na Republican wenzake katika baraza la wawakilishi ambao wameendelea udhibiti katika baraza hilo wakifikia takriban viti 218 ambavyo vinahitajika wiki moja tu baada ya uchaguzi. Na wakati haya yakiwa yanaendelea pale nchini Marekani, rais wa Ukraine Zelensky amemshukuru Kansela Scholz katika mazungumzo yao. Rais wa Ukraine Zelensky amefanya mazungumzo kwa njia ya simu pamoja na kansela wa Ujerumani Scholz na kumshukuru kwa usaidizi muhimu wa kiulinzi. Rais wa Ukraine Zelensky amefanya mazungumzo kwa njia ya simu pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na kumshukuru kwa usaidizi muhimu kwa ulinzi pamoja na uongozi wake wa kuyaunganisha mashirika muhimu katika uungwaji mkono kwa Ukraine. Pia Rais Zelensky ameelezea kuwa kansela huyo amethibitisha kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa IRIS-T utawasilishwa nchini Ukraine mwishoni mwa mwaka huu. Zelensky ameandika kupitia mtandao wake wa X na ameelezea matumaini yake kwamba msaada wa Ujerumani kwa Kiev utaendelea licha ya kuanguka kwa serikali ya mseto ya Ujerumani pamoja na uchaguzi wa mapema ambao umepangwa Februari 23. Wakati hayo yakijiri, jeshi la anga la Ukraine limetangaza hali ya tahadhari ya nchi nzima kufuatia mashambulizi mengi ya makombora ya Urusi pamoja na drone ikiwemo katika mji mkuu wa Kiev pamoja na maeneo mengine. Na tunaambiwa pia idara ya vifo kutoka katika dawa za kulevya nchini Marekani imesema kwamba imeshuka. Wanasema kushuka kwa vifo kutokana na matumizi ya kupita kiasi kwa dawa za kulevya nchini Marekani mwaka huu anakuambia kumetoa matumaini kwa wataalamu kwamba hatua muhimu zimepigwa katika kupambana na janga hilo. Ndani ya miezi 12 iliyopita hadi Juni 30 mwaka huu kulikuwa na vifo takriban 97,000 kutokana na dawa za kulevya kulingana na takwimu ambazo zimetolewa siku ya jana Jumatano kutoka katika kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa. Idadi hiyo imeshuka kwa asilimia 14 kutoka katika vifo 113,000 ambavyo viliripotiwa mwaka uliotangulia.
Baroni Marshalls ambaye ni mtafiti kutoka katika chuo kikuu cha Brown amesema kuwa inadhihirisha kuona idadi ya vifo kutokana na dawa za kulevya ikiwa imeshuka kwa haraka. Vifo kutokana na utumizi kupita kiasi wa dawa za kulevya vilianza kuongezeka miaka 90 zaidi kutokana na dawa za kuzuia maumivu za opioids pamoja na heroin. Na katika miaka ya hivi karibuni takwimu zimeonyesha kwamba idadi ya vifo ilianza kushuka toka mwaka jana. Na ripoti hiyo imeongeza kuwa matumizi ya dawa za kulevya yameshuka katika majimbo 45 ya Marekani, wakati ukiongezeka Alaska, Nevada, Oregon, Utah pamoja na Washington DC. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanasiasa mashuhuri wa Mali amekamatwa kwa kukosa Burkina Faso pale. Utawala wa kijeshi wa Mali umesema kwamba umemkamata mwanasiasa nchini humo kutokana na kufanya makosa katika utawala wa kijeshi wa nchi ya jirani ya Burkina Faso. Mtoto wake wa kiume pamoja na vyanzo vya mahakama vimesema. Isaka Oti ambaye awali aliunga mkono kiongozi wa sasa wa kijeshi wa Mali Kanali Kasim Goita amekamatwa kwa tuhuma za kumtusi kiongozi wa taifa jirani ambao ni hatia nchini Mali, na mfanyakazi mmoja wa mahakama amesema. Mfanyakazi huyo ameliambia shirika la habari la AP bila kutaka kutajwa kuwa hakuna idhini ya kuzungumza na wanahabari. Mfanyakazi huyo anasema mwishoni mwa wiki katika televisheni ya Joliba alisema kuwa viongozi wa kijeshi wa Burkina Faso ambao ni washirika wa karibu kabisa na Mali walidanganya kuhusu jaribio la mapinduzi ya Septemba. Mwanasiasa huyo sasa amezuiliwa katika jela kuu katika jiji la Bamako kulingana na Oxkame Njilimi ambaye ni mtoto wake wa kiume. Mkuu wa televisheni ya Joliba pia ameitwa ili kuhojiwa na mamlaka. Mali pamoja na Burkina Faso zimetawaliwa kijeshi tangu mapinduzi ya mwaka wa 2020 na 2022, sababu kubwa zikiwa ni kutoridhika na serikali za awali ambazo zilichaguliwa kidemokrasia. Mali, Burkina Faso pamoja na Niger pia zinaongozwa na kundi la kijeshi na wameunda muungano wao ambao unaitwa AES. Na pale nchini Somaliland tunaambiwa kwamba uchaguzi katika nchi hiyo umefanyika bila matatizo. Wanasema tume ya uchaguzi ya kitaifa ya Somaliland imesema kuwa zoezi hilo limefungwa majira saa 12 za jioni katika vituo takriban 2000 vya kupiga kura. Zaidi ya wapiga kura milioni 1 walikuwa wamejiandikisha kupiga kura, wakati shughuli za kuhesabu kura zikianza mara moja tu baada ya vituo kufungwa, tume ya uchaguzi imeongeza kusema. Mwenyekiti katika tume ya uchaguzi Muse Hassani amesema kuwa kura zilianza kuhesabiwa katika vituo, halafu katika wilaya na hatimaye katika majimbo kabisa na matokeo kutangazwa. Na amesema kuwa matangazo yatafanywa kufikia Novemba 21. Mkuu wa polisi wa Somaliland Jenerali Mohamed Adane amesema kuwa zoezi hilo litaendelea kwa njia ya amani kote katika eneo hilo. Wagombea watatu akiwemo rais wa sasa Muse Bihi walikuwa wanawania katika uchaguzi huo. Katika mahojiano pamoja na V.O.A Swahili idhaa ya Kisomali, wamesema kwamba wagombea wote watatu waliahidi kuimarisha demokrasia, uchumi pamoja na kushindikiza kutambuliwa kimataifa. Somaliland imekuwa ikiomba kutambuliwa kimataifa kwa miaka 33 sasa.